Subiri tutangaze watu wakuja na maji ya kumwagilia. Mungu mwenyewe ameamua kumwagilia, maana kazi iliyoko hapa ni njema. Mayo ekagogo dimi tama tutenena habari za harufu, tumeleta habari za uzima. Urongoshi wako nkali mwano yotoho akali hankutano mafula. Bwana asifiwe. Jipe raha walau dakika chache unapokuwa kwenye mkutano. Ukianza safari ya kurudi nyumbani kwako, nurutule pya makono kuntwe yene yangu ya hangwako. Lakini ukija hapa wala unajitahidi kutabasamu kidogo. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu anaweza akashinda asubuhi, mchana, jioni hajawahi kucheka. Hata kule kutabasamu tu hakuna. Hata wakimfurahisha kidogo anajaribu anarudisha. Hawezi kucheka kabisa, akakapeleka hapo kidogo, hawezi. Ukijaribu kutaka kucheka kule uliseka lakini anatulia. Wengine hata kama mtoto amefanya kituko unaenda kuchekea bafuni. Unakuwa kama unaenda kukojoa, ukifika kule unacheka. Baadaye unajitengeneza tengeneza vizuri unarudi. Bwana asifiwe. Lakini hapa kwenye viwanja hivi unaruhusiwa kucheka, unaruhusiwa kucheza kidogo, unayaruhusu maini yanatikisika. Unanielewa eh? Unajipa raha kidogo, maana hayo ndiyo maisha tutakayoyaishi mbinguni. Umeelewa? Mbinguni hatutadaiwa kodi ya nyumba, mbinguni hatutadaiwa madeni ya vikoba, mbinguni hakuna deni, mbinguni hakuna mto wa kukomera shikome, mbinguni hakuna kwamba leo hatuna unga, mbinguni hakuna cha kwamba wakisi feki. Yaani kule wote tutakuwa original, wote tutakuwa OG. Oh, weka matumaini na matarajio kwa ajili ya Bwana. Kula hakuna biashara ya hasara wala faida, wote tutanufaika kuwa mbele za nani? Za Bwana. Nisomee hiyo Matendo ya Mitume sura hiyo ya 17 na mstari wa 30 peke yake, uweze kusikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako wewe mwenyeji wa Mpomvu, kwamba Mungu anasema nini. Alafu kesho nikija jioni mnieleze nini maana ya neno Mpomvu. Bwana asifiwe. Ole wenu mkose majibu. Tutawahamisha wote, tulete wenyeji wanaojua maana ya hilo jina. Aha.
Basi zamani zile za ujinga,
Zamani zile za ujinga, jana nilikueleza kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kuishi bila miungu. Wote tuliwahi kuzebezwa huko, tulitembezwa uchi. Kuna waganga wengine wana akili mbovu kweli, yaani anawatengeneza, anawazuka rohika. Kiswahili chake sikijui vizuri. Anaamua kuwazuka rohika, anawaweka mle ndani, anakuwa anafuata mtu mmoja mmoja ndani, anaanza na baba wa familia, anamtoa ndani, yuko uchi, anamtembeza, anamtanguliza, anafika, anamuingiza kwenye rohika mfi, anamaliza, anarudi, anaenda kumfuata mke, mama wa familia yuko uchi. Na ninyi kwa kweli waganga wa kienyeji nawapigia saruti. Unamtanguliza kwanza baba, mnyale na mianyale na mianya, unamweka, unamfuata mama na yenye unamleta, unafuata kijana mkubwa unamleta, unamfuata binti. Hata kama mko saba, wote mnaingizwa kwenye ruhiga mle mkiwa uchi kwenye blanketi mle. Mlada anakuwa anaweka jiwe lililochemka moto kaka kaka kaka, moto huo mko pale, mganga wa kienyeji na kupigia saruti. Biblia inaziita zamani za ujinga.
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu Bwana kumbe anawahesabia tu waganga wa kienyeji, anajifanya kama hazioni, yaani ni kama vile hamuoni. Sasa hivi hapa hawara yako unamcheke kama hujamuona alipokaa, lakini jicho linajua tu kwamba amekaa mkono wako. Unajifanya unapiga jicho, mkikutana macho hivi unafanya hivyo kutana unamwandikia na ka message kidogo kwamba yes, anakuona umedashi. Yaani upo unajifanya kama nena ubarikiwe. Aleo kasino kuiza mkutano tizile wiza kakora ngunule na ka appointment.
Unaweza ukamwona mtu anatabasamu unafikiri anakutabasamia, kumbe wapi?
bali sasa anawaagiza watu wote,
Bali sasa anawaagiza, hata wewe unayepita njiani pembeni kule, Bwana anakuagiza sasa hivi utubu. Aha. Tuendelee. Yameisha.
watu wote wa kila mahali watubu.
Watu wote wa kila mahali, wakiwepo wa Mpomvu, wakiwepo wa Samina, ehe, Ikumba yaka simmeli wapi, Mbapani sijui wapi, amewaagiza watu wote. Bebe nuro byokorora abantu kitole lya ndege. Bwana anatamani leo jioni hii anakuagiza ufanye nini? Utubu. Aha.
Umeishia hapo.
Maisha. Maana ameweka siku hiyo, anahitaji wewe Bwana utubu. Hebu nenda mstari wa 31 unasemaje?
Anasema kwa maana ameweka siku atakayowahukumu
Kumbe kwa nini Mungu anatuambia tutubu? Mungu ameweka siku atakayofanya nini?
walimwengu
Atakayowahukumu walimwengu. Hebu subiri kidogo. Unajua watu ukiwaambia hukumu huwa wanaangalia zile faini za choo, makaro ya vyombo. Jamani, hukumu ya Mungu usifananishe na ya mtendaji wa kijiji. Faini ya elfu imeandikwa 200,000, lakini unaweza ukatoa 20,000 ukatokako. Msimfananishe Mungu na mtendaji wa kijiji. Ameandaa siku atakayowahukumu, halafu
kwa haki,
tena anawahukumu kwa haki, hakuna rushwa maana yake.
kwa mtu yule aliyemchagua,
Kwa mtu yule aliyemchagua,
naye amewapa watu wote uthabiti
na yeye amewapatia watu wote uthabiti
kwa mambo haya,
kwa mambo haya,
kwa kumfufua katika wafu.
kwa kumfufua Yesu Kristo katika wafu. Endelea kamstari kanakofuata, maana maneno yanakuwa matamu zaidi.
Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu,
Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu,
wengine walifanya dhihaka,
wengine wakaanza dharau kama ya kwako. Maana kuna wengine waliposikia mahubiri wakaondoka na wakaenda senta. Noko senta uko bareja baretesa karata ne karata najo jabi jahera ne hera na roshigomba tenajo alegirolera garesa karata galena hera obundora kaliso pyamiso kakafumaka paka ninko heja kakeha jirirola hera jabantu.
wengine wakasema,
Wengine wakasema
tutakusikiliza.
ngoja tukusikilize, ni kushukuru sana, maana wachache wamesema koja katoka tegereke kenga kae shaka yanta kena kakamere ntototo aroko numana chenchi kare nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wengine hawajabarikiwa hata chenchi hawana bwana, unajua sisi tuna bahati warao, ukitembea kidogo nyuma kuna kanini, kuna ka balance. Sasa kuna watu wengine hata balance hawana. Akitembea utafikiri ameambiwa kutembea mwendo wa pole. Ni kama amekutana na mwalimu wa zamu anataka kutandikwa viboko. Malizia. Kameisha.
Ameisha.
Kameisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Watakatifu, jana nilisema hivi, sisi mwanzoni kwenye maisha hakuna mtu ambaye alikuabudu miungu. Watu wa Athene walikuwa kila mtu na ibada za kwao, na walikuwa na madhabahu zilizoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na hii ndizo ibada walizokuwa nazo. Paulo akatamani kuzungumza na wao, kuwaeleza habari za Mungu anayejulikana. Na jana nikasema, watakatifu, sisi tumekuja kwenye viwanja hivi ambavyo ni viwanja vya Mpomvu kuwaletea habari za Yesu anayejulikana, ambaye yupo, aliyewaumba wanadamu, akatengeneza kila kitu, anatulisha, anatunywesha, anatupa nafasi ya kutembea, anatupa nafasi ya kutoka. Ndio maana umeoga ukapaka mafuta na kainjo fesi na ukapendeza. Kwa nini? Bwana amekutengeneza, amekupatia afya. Kuna watu wengine hospitali sasa hivi hata ukimpa uji hataki, ukimletea supu hataki, unamletea mtoli hataki, unamletea vitumbua hataki, unamletea juisi.
Unamuuliza tukwenda lete lolo, anakuangalia tu mdomoni, hana chochote anachotamani kuwa nacho. Lakini wewe mama umeoga pamoja na sabuni za Kigoma, lakini bado umependeza, umejipaka mafuta yale yale uliokuwa unatarajia kuwepo, lakini bado umetokelezea. Hujabahatika kwenda hata saluni, umejisuka kwa kioo cha kipande cha chupa, lakini bado umependeza. Umepiga tatu mzuka, ila watu wanakusoma. Hauna nguo mpya, lakini unaonekana kuwa upo. Haujavaa viatu, uko kwenye yebo yebo, lakini bado watu wanakuangalia kwamba upo. Kwa nini? Maana Mungu anakupenda, anakujua. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu sana. Ndio maana miguu ulionayo, mwambie jirani yako, miguu ulionayo hata ukiinunulia, hata kama utainunulia, hata kama utainunulia yebo yebo za 500, bado unapendeza. Unamzidi aliye na kiatu cha 40,000, unamzidi aliyevaa kiatu cha 15, unamzidi aliyevaa simpa za 18. Wewe una yebo yebo 2,500, 4,000, 6,000, lakini ukikanyaga unang'aa. Watu wanakuuliza njiani, wanakupigia kishi za muda, dada, kumbe umezeeka, miguu ina yebo yebo. Bwana anakupenda. Huyo ndiye tunayehubiri habari zake kwenye mji wa Mpomvu. Mungu wa ajabu sana. Pamoja na kwamba amekuacha, unatembea miguu imejaa machacha, ngara zinaulizana wako kumwamayo wasengi wewe uri wakumwana nisi nene ndi wakumwanze urenzengana mwitana takubona gabore chikuiboja ngara, lakini ukipita senta watu wanachanganyikiwa, wanajiuliza huyu mtoto katoka wapi? Batoji wanagane ngara. Bwana wa ajabu ndiye tunamhubiri mahali hapa, aliyekutengeneza wewe ukawa wa tofauti. Wakiitwa warefu hauwezi kwenda, wakiitwa wafupi hauwezi kwenda, nusu mfupi nusu mrefu, uko katikati, sempo fulani hivi iliyo amazing. Ukitabasamu ni kama umekubali, kumbe umekataa. Bwana amekutengeneza akakuweka, akakaweka mahali pale. Ukiwa una hela kama umeziacha nyumbani, ukiwa una chenji ni kama unazo. Bwana amekutengeneza, acha umpe neema. Bwana anakuambia mambo yale ya zamani achana na hayo. Ubarikiwe sana. Tutaka nimepata buku hapo, mtanikumbusha. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu muulize jirani yako, wewe ulishawahi kusikia habari za Yesu? Muulize tu, ulishawahi kusikia habari za Yesu? Ulishawahi kusikia habari za Yesu? Jamani, Yesu mzuri sana. Yesu anawekwa kwenye nguo. Yesu anawekwa mpaka dirishani. Yesu anawekwa mpaka juu ya nyumba. Mjawahi kuwasikia Wakristo, ninaweka damu ya Yesu miguu, anaweka damu ya Yesu barabarani, anaweka damu ya Yesu kwenye gari, anaweka damu ya Yesu kwenye michicha. Michicha yenyewe hata haina afya, lakini akiiwekea damu ya Yesu watu wanauliza bei. Hawakomei kuuliza bei, wananunua. Kwa nini kuna damu ya Yesu? Watu hawaoni kama mchicha umekomaa, wanauona unafaa, wanaulipa. Kwa nini? Yesu amegusa mahali pale. Acha dunia ikukatae, lakini Yesu anakuhitaji. Acha ukoo usikutambue, Bwana anakujua. Ipo siku, upo wakati, yapo majira, Bwana atakuinua, Bwana atakuweka kwenye nafasi yako. Waliokuwa hawakujui watakufahamu bila kuelezwa. Waliokuwa hawakutafuti watatumia gharama kukutafuta. Kwa nini? Umekutana na mtu anayeitwa Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Naomba nikwambie wewe mtu wa Mpomvu, huu mkutano upo kwa ajili yako. Changamka, umpe Yesu maisha. Kuna watu wana vitambi hawalali, wanatembea barabarani, wana hela hawasinzii. Ndio wameolewa lakini hawana furaha. Ndio wana watoto lakini hawana raha. Yaani wako, kuna watu unamuona hapa amenyamaza, lakini maisha anayoyapitia ni magumu, ni mazito, hayana furaha. Anatamani kutoka hawezi, anatamani akimbie hawezi, anatamani afanye hili hawezi. Kwa nini? Haujampa Yesu Maisha unahangaika na zamani za ujinga ambazo Bwana anazicheki tu, Bwana anaziangalia tu, Bwana anazipimia tu. Kuna wakati wake anakwenda kufanya maamuzi. Nikuandae jioni ya leo kwenye position ulio nayo, kwenye eneo unaloishi mama, mwambie Bwana, zamani hizi za ujinga leo ninaondoka. Kama hawawezi kuzinyosha wakazifua yeboyebo zikapendeza, acha mimi nizisugue na jiwe. Nakumbuka mwaka 90 nikiwa nimepiga kiwaro changu kizuri na kadeti, lakini miguuni nimevaa ndara za Umoja. Nimeziosha nikazisugua, nikazitengeneza. Ndara za Umoja zilikuwa ndara baba, acha wewe usijaribishie. Ndara za Umoja zilikuwa zimekaa. Mdada akikuona umevaa ndara za Umoja anakuona unaeleweka. Dunia ya leo ni sawa na mtoto na kijana amevaa raba. Piga ndara za Umoja, nikaziwekea na madoido, nikazifunga pale juu, kakamba zikajikusanya namna hii, kapiga kigere cha mtoto, kaweka kadeti yangu ikatulia, nikavaa na shati ya Bahama, mtoto wa watu, kanyosha nywele zangu zikakaa vizuri, zikapumzika. Pita njiani, mtoto wa watu, ninatembea wala sina hili, nina umoja ndani ya miguu, sina wasiwasi. Maisha ndiyo haya. Wewe unaogopa kutoka ndani, eti sina hata viatu vya kuendea kanisani, okotela mshibi. Bwana asifiwe. Tulihotoshiani tutamanire ngara, tutamanire mateso. Nulo walalera kole nashikiberote nali otojingi tokojinga katu. Norobi wewe okoka. Ntirawa yoko tubonowe tukuchora kampaka na basaji. Tuli muntu jingi totifuraga ne haha hena otizagire mbakiza kahangu tano. Kare oboja togega kangwa nani sako. Ninga kageni kisaga. Iwakati mira kwa toha kahangwa kabura. Agare wa kawana geta ni kama akisaga kabana geta. Katika geta kangwa no mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo Bwana anajifanya kama haoni. Una tabia mbovu, kijiji kinajua, familia yako inafahamu tabia zako mbovu, lakini wamenyamaza. Tunajua kuna wakati mwingine unafanya mambo watu wamekaa kimya, unafikiri hawajui. Sio kwamba hawajui, hawajapata muda wa kukuambia, lakini mambo yako yote wanayajua. Ndiyo maana Mungu hajataka kusema jambo, lakini tabia zako anazifahamu, maisha yako anajua, kila unachokifanya anakuelewa, anakuangalia, anaziona kama zama za ujinga. Anatarajia kuna wakati, na kwa kuupunguza huo wakati amelileta neno hili kwako leo, ili ulisikie, ili lifike kwako, likusaidie kuziacha zamani za ujinga, ili ugeuke, umwelekee Bwana, umwambie Mungu, nimechoka na haya mambo, nahitaji nirudi kwako Bwana, unisamehe. Nahitaji nirudi kwako Bwana, unitakase. Nimechoka. Kuna watu wanasengenywa usiku na mchana. Hakuna watu wajinga kama Wasukuma. Urola kajanhoge woyomba bantu bareni haya. Bebana bariho bantu baretagene bareni yomba yaragaya kantonge. Bantu bareni haya. Kama unaweza kuhuzunika kwa ajili ya tonge la ugali limedondoka, neno hamo lya mpoliko aleo lya haraka lyoko saka. Mungu naye anahuzunika anapomuona mwenye dhambi anayesikiliza neno la Mungu lakini hataki kutubu. Mungu anahuzunika. Mama ningani wazunya lero upandike bupanga butoshira kimwana karuba kato kani baleni yomba nene karuba kato kani wananiangalia mimi karuba kato ni baloto mejare yoro mera mpaka wizaho nikisha kaisi owelile sina tena wero mayu nane naleyomba tuyo moyo mwera wa ninhaka utalizo nikopana menze kakongwa ekalomejikana akashi kale kawelile sinatakomanire mayu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kuna wababa bwana wanatesa familia zao bila kujua. Olonsanga hasenta nyombi. Akosechaka baba bikesha kahe na watu wanacheka. Oroshika mwakwe kimya. Okwiremba mwa bodyguard ba Samia. Tuli. Raoshika kala watoto walikuwa wameenda tuition. Hendo majako hoya mnunanke. Abanikile wachako tuition. Kuna mtu alikuja hapa ananitafuta. Ndio amemaliza aroko center. Waroba setaka abantu. Nyekukebya makiko kaya. Oroshika kaya waruba. Bamoko hile kebi. Waruba. Wengine wana hasara wanaenda jumla mpaka chumbani. Noko chumba nonke atize attention batiyombaga. Tosha kuyombisha tosha kuisecha tosha kweta kimama nkemu uyu otorwa nakakosha baba. Ataseka mpaka wageni hebakwerae. Mama umuwasonolera lero hankutano nao maraka pakantondo hange. Nibole otorwa nikale. Roha ya berere berere oke wakuba na tokoro wabojonga kekureje mama. Kakoka karo shukuru moto mama kashikike na kakoka kaba shukuru neyo mende kumara koka na kukalala. Alimisitiro na makonero kena no swaki kwa kubeteriswa tu. Ojaliswa kontolo mlenda kwa bujiko yolire no malaka. Alifuma mama jire. Olofuma na mwendo kasi kwenda tiro mpaka leleloka. Oroha ya kukarokeja mwendo ubojo akarokeja mwendo ujehe. Mama, mtoto wa watu na sura nzuri, macho mazuri, kila kitu kizuri, lakini mama ulipoolewa mama. Pakani kona jamiri jaijimirwa angu. Bangi bakoyomboka na kwamba nene mama mashirata marehu nataka twaraka nataka tukogone na mashirata tukuro ninga twamashiki na makwe mama yomboka toke kuri watorwa niko sababa ya mkambo letakulira kashira tushirehu mama. Ningo baba muliyomerecheke simayo ontwara noluhandi norohisoko lya jioni shilya hanyankumbu okasorera noro mitumba noroayo simeza ketongo kwele mikula alafu wasimeza simeza ota alekemera mchumba woto haraka nango uikesha kahatsu uikesha kahabulere omindaga ombe yo oberera bure alikemera kokusimeza alesimeza ora enge pekete choti aleyobulege yo ayo kasinabona kasinacho tura tondo ne yo tofumaka oberera kanu ningala kumerete mayo hao hao wawerera kwa kikore wa wizo letorwa na lelo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nafunikishira kutora ligetaka lyayejiwa nanyaka lyarekebishiwa. Bebe haho okendeke. Ete kuna wanaume mna hasira ninyi watu. Halafu hawana huruma. Katoto ka watu kameolewa kana miaka 18. Aho kaleka shikatulika karatwatiza atese ni mwana. Kate nawa yoko sakajakale mwana. Kale na miaka 22 mpyaruine. Bengwe. Uralesisa miaka 25 akakwambia kale msaba. Bengwe bakosha mtene shikongo kene. Nomere kware mano kufuruma baba. Yabigete kayeba ya hambo hambo. Oro ya Kenya kosoja ya meswa. Oya no koko shekero sita konya to. Wayo simeza ni mpere baba jirike shato mayo kongo. Abitaka hela. Olowina makosora yiseme. Tiyo mwareke jembere hamwe shoko. Bemwe baba. Tole hona toshindiria. Tokwita na kwa twako china baba to. Tole toshindiria tokuchina. Twakumbuka.
Opposite osumana kakauni na kashati orwalengo komaruti okosanga akayore ore ocheza na dama atiza koyo koya kujoka gendera kuchora wanafunzi na akayo mwanafunzi aleho okotangore hore otodo nte nakakaunole nako watu minyaka notomba tetore musindiria twalempelaka tongwa na bana batandatu aleyo tohumore takatolempera toshoka koshule tomtuke ukuyo mwanateke hamwamba tubalo kicha mwanafunzi ntarege kasi ho mwani sare oho. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anaagiza, anasema nyakati na vipindi hizo vya zamani, anasema alijifanya kama hafanyi nini, hazioni. Kwa leo anasema baba, utubu, umpe raha huyo mtoto wa watu bwana. Hey! Hey! Kwa kema wako yikese kiti mwanafunzi ya shule. Utaka kora mpere ya matumizi ukiere kiti mwanafunzi aliromba madaftari. Imwe hera mayo ya runa to baba jinge ko menda jinge mtoke. Uraromba hera mpakonje ko charoni. Na wakajisame we chore shombe na we yegere jaha. Olinda hangi wakorombe wakabere obinde. Atolilwe noro mwanafunzi. Bwana anasema mkatubu, geuzwe, mpewe mawazo na fikira mpya. Hengunonele chora lyako tapande kaka ekayogere kagerubire. Huwezi ukaacha familia inanung'unika ukaingia shimoni kwenye duara ukapata pesa okoyo ukachorera makota wiza wakakoke chama we duara jashika ubewotaro pangire yale nakuruka nose lyakola vieite olehoaliyolela katoho olowacha hasenta mnaanza kubishana, kwani wewe unajua ni nani nani ana hela kulili, acha lile lina hela lile lina maduara karibu 20 omanile maduara kabano ulenkozo umana duara tawote ngano lendohera ongelea na wewe za kwako. Nene ndina nguruwe ya 10 tiregera kwa kilo 20 nguruwe jane pita hautengano hangeloka hoera nguruwe jabange jamwanani ahorondo kwa ibone kuruga yanwe akohera imane pare sembera kaduara aroba wore na kinoroba chachi ya kutora noro ya kushita tairi tu wakaya ndo wale wachawasaya katopyama orubaka yawe na miaka 38 barebo kukesha shikamuno sabano. Mwanaume anapaswa kuwa na sura ngumu. Nani wako rembo mwanaume akanatakiwa kuwa na sura ngumu? Watoto wanataka wafurahi kwenye kifua cha baba. Nolokaleka ndezu endezu jiyikolile na hera. Obona ndezu cha mawazo. Osanga wa ndezu itima gitama ondezu. Bwana asifiwe. Watakatifu, kuna dhambi zingine zinatunyima raha. Tunaweza tukaziacha, si ndio eh? Kuna dhambi zingine tunawahurumiaga sana. Unajua wamama mna roho nzuri. Mama, kuna watu hapo wamependeza. Uromo na kwambia gini ngani kali kahangwane. Ale watolilwe na karevi. Ni akakangwaga. Embindi kare punona walenga hankutano uyihuta kakebina akatangwa kushika hakaya. Kamwaka 500 tu. Nimekunywa hela yangu, sijanywa hela ya mtu mimi. Kunywa hela yangu mimi. Na familia na watoto na mke nzuri. Nolo shindiria katangolera kaleo kale moto kamwaka 500. Babu zenu toka pisha njiani huko napita mimi niende kwangu. Aloshi kimamu wiza. Tolilwe na kaevi.
Mazuri tukatundagirire mufuko. Palili magana amiso kaletundaga. Bakarora katwabanegene. Hapa kwangu hao. Muleho. Ulayo kateke jeshiri olole kalalo laize kitura kaboka. Kobogera hitama. Ndio maana kuna familia kila siku asubuhi godoro liko nje, unafikiri la watoto, la baba wa familia. Mama anaficha siri, mama, mimi watoto wangu wanakojoa kweli. Sio watoto, mtoto mkubwa. Amana mkango katakulaga. Tena rosiko Jumapili, Jumatatu, Jumangapi godoro yafunywa kwa ante. Angori abanege botunda kaka bebe nani. Kashuna mki. Wakoro tangitale tunda kaka saka ne ali hambero ya tuwara. Kashale. Mpe Bwana maisha, atengeneze kitu kwenye maisha yako mama. Utalia mpaka lini mama? Baba, utalia mpaka lini? Hayo maisha ya shida utakaa nayo mpaka lini? Mpe Yesu maisha. Dhambi ya ukoo, dhambi ya familia unairithi, unaifanya kama pesa. Kwa nini usiache? Fika mahali mambo mengine achana nayo. Bwana asifiwe. Achana nayo. Siage hizo dhambi, ziambie basi na ninyi bwana, mniache niendelee na maisha yangu. Acha nibadilishe mawazo. Acha nitembee kama Bwana anavyotaka. Hebu nisomee kitabu kimoja kinaitwa Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Anza na mstari wa 37 hadi 42. Ninakwa shombe tu hekima. Nila tukukawa na 500 500. Matendo ya Mitume sura ya pili, anza na mstari huo wa 37 hapo. 37 hadi 42, twende. Nisikilize.
Waliposikia haya,
Walipoyasikia maneno haya, mioyo yao ikachomwa.
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro
Wakamwambia Petro na mitume waliokuwepo, tufanyeje sasa basi watu wa Mpomvu?
na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Mfanyeje baada ya kuyasikia haya? Mfanyeje?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe.
tubuni mkabatizwe
Tubu tambolagi.
kila mmoja kwa jina lake Yesu,
Kila mmoja kwa jina lake. Acha kugawana dhambi. Hakunaga dhambi ya wawili wala watatu wala wanne wala watano. Dhambi ni ya kwako. Mwambie Baba, nisamehe, nimechoka na ulevi, nimechoka na uzinzi, nimechoka na uchawi. Biashara yengenda mkwe pyonte ngoyo ngimwebe okaiwe mirimo pi okasola leni muri aboroki pyonte ngoyo. Ambo abekinshabikinuro wayanga rimwe kerentengwe bange bali na luteni, bange bali na toshibanda, bange bali na toshamba bebe okatangira kuyobeka mpiti mkaya nemboli olendo okojirisha kake. Bemwe endelea.
mpate ondoleo la dhambi zenu,
Mpate ondoleo la dhambi. Agana na hiyo dhambi, hizo dhambi ndogo ndogo hizo achana nazo. Mwambie ninyi dhambi tunaachana leo jioni hapa. Tunaachana kila mtu kivyake. Mambo ukawa unahangaika uletuki tumbate kwande chako ngoni mpaka kumaguru pesa tikanu ngama tumbate tu. Achana nalo. Umetosha, achana na hiyo. Waachie wengine. Ango kwani Mungu ashitoraho shake. Kwani pyako saka toro mwerero kako tumamira. Kare hona mawe nani watu kama wa angwakwe. Toka kembeka mahikato aroko kalia katema sheku. Kare hona mashikoro aroko lia mashikoro ni wala tokofya tora kama tafari to. Kwani Mungu akare jitore nje mwara tena masara. Walale nako nje mjatoro koli wa mongo. Ule mongo wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, Mungu amekuweka kwa kusudi. Kuna jambo Bwana anataka kufanya.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
kwa kuwa ahadi hii
Kwa sababu ahadi hii
ni kwa
Watu wa Mpomvu na watoto wenu.
na kwa watoto wenu
Na kwa watoto wenu, watoto mpo. Bange na basengu mutabamanire nesuso jabo. Bakwengaga saa 12 bojiko, kushoka saa 4 jabojiko noko babona yaya.
na kwa watu wote walio mbali
Na kwa watu wote hata walio mbali na wale msente mtotoka mleli ndatomaro mkutano tuize tokole tegereka kia mihayo yeye Bwana inakuhusu. Kwani wangu no mwitoko warakaka kucha urocha tutibiringa kabanzengo tutachanga gesha kulya harufu batajekwa komushigira acha dhambi Bwana akupe neema.
na kwa wote walioitwa na Bwana Mungu
Na kwa wote walioitwa na Bwana. Na jioni ya leo kuna watu wachache Mungu amewaita na amewaandaa kutoka nyumbani ya kwamba leo wanampa Bwana Yesu maisha.
wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine
Akawashuhudia kwa maneno mengine
mengi sana na kuwaonya
tena mengi sana na kuwaonya. Mpaka kufika Jumapili tutawaambia mengi, akisema jiokoeni na kizazi hiki ambacho hakina huruma,
akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
chenye ukaidi, kilichotengenezwa. Tafadhali nipigie, tafadhali nipige tafu, akili imejaa songesha wakugeshua mwamateni mwizokorokotaiwa okwifogomo lya batoko kotaiwa kwa elya munzengo lena teni nelya simbo kotaiwa kwa wengine mpaka wanajidai wenyewe, nafsi zao zinawadai.
Nao waliolipokea neno
Na wale waliolipokea neno, ndio Biblia imetuambia.
wakabatizwa.
Nimesikia mchungaji ametangaza ubatizo Jumapili. Wanaolipokea neno kesho wanabatizwa. Baba mchungaji, na Jumapili kuna watu wanaamini, kwa hiyo jioni uwabatize na wenyewe, maana kuna watu wataamini Jumapili na Jumamosi jioni. Kwa hiyo wanaoamini Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi na Jumapili jioni, tutawabatiza Jumapili jioni. Muondoke mmebatizwa, utembee ukiwa na Yesu wala hauna shida. Okalokeja nakasimezere mama getengo kwa yashika bomwene musenta ikulyaga mitwe ya furu yalya mitwe ya utakala yakura mto butaka yapegejwa buzenganwa elelya kabokale kaponywa kwa yalya natowali twamara kojiwa inatembea hauna wasiwasi. Koko yashiji wikolele bomwene senta ngima ikorotegeri sokejo lya bokore. Mpe Bwana maisha ili Bwana atengeneze sura yako. Unahangaika kwenda kwa waganga kuoshwa, dawa iko hapa leo. Watu hawakupendi. Aliosumbuma akajoronja aho akaronjo wajaga na ng'oyo ozunyiwa ekoroyo. Bwana asifiwe. Baba mchungaji, uongeze na ofa ya kubariki ndoa. Wiki ijayo uanze kutangaza ndoa bale obamayo abatena waikupandira norokotorero pondo batale botoraka mhondo chako bozenga tu. Haise. Wiki hii wanamwamini Yesu, tutabariki na ndoa zenu. Wara unoro pandire noro obyo noro zore netu otoshaka. Tokwempere nango anamele anamele o bibi alusiana mele meta ana ule buntura noro kata ya incho fezo ko bila noro chat okobe hera to ma bali yango mwa Mungu leta bipaka. Tuendelee hapo, unasemaje mwishoni? Imeisha.
Siku ile wakaongezeka
Siku ile wakaongezeka. Jioni ya leo kuna watu wanaongezeka hapa,
watu wapata 3,000.
watu wapate 3,000, robo tatu ya kijiji cha Mpomvu.
Katika fundisho la mitume
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Acha nikuambie mpendo wangu jioni ya leo, mpagani hana raha. Akinunua nguo nzuri anasubiri sherehe za Wakristo au Waislamu. Urete iti ukokuzalira babo mwendo kwa wiza. Ururaha kuja kwa shikundi abashikundi bale na sale. Mwenda hiyo nguo mpya unaivalia wapi? Mpagani hana raha. Hana raha mpagani. Ukitaka kwenda msibani kuna sare za msibani. Nguo mpya unaivalia wapi? Unasubiri 8/8, 7/7, Krismasi na Pasaka. Ndio na wewe unatokezea. Lakini sisi nguo mpya unaitandika Jumapili. Wacha hema unaacha kwa ibada. Nikinunua kadeti mpya naitandika Jumapili, naweka na kanani kangu na kanyaga kwenda Jumapili mapema. Nikinunua tu viatu turefu mapema, nachelewa kidogo kwenye ibada ili watu wanione ninatumoka kwa 35,000 na kagauni na kenyewe nimekashona, nimenunua kakitenge, japo sio original, ni feki, lakini nimekashona vizuri, kamwendo kazuri, soro ya kumwaga. Acha nichelewe kidogo ibadani ili wakajue nina nguo mpya. Nikiwa na chenji mfukoni omkankoba ere mwikana ere mu 200 ere mu 50. Wakisema huduma ya mchungaji na pepa 50, wakisema mchango na pepa 200, wakisema sadaka na pepa 100. Nina nguo mpya. Wewe mpagani unaivalia wapi? Ukivaa wananzengo wanakuuliza umependeza hivi unaenda wapi? Safari nazo huna, ndugu uliwaacha Sumbawanga, hauna mjomba wala shangazi. Lini utapendeza? Unasubiri harusi, harusi nazo zina sare. Unadhani watashona kama nguo uliyosona? Wanashona nguo na rangi nyingine. Wapagani hawana raha bwana. Akinunua nyama sita hawezi kuila. Watu wanamuuliza umenunua nyama una wageni? Mama. Mama. Wenye wapagani kazi hiyo ngumu bwana. Upagani una kazi siku hizi. Mpagani ana kazi sana. Mpagani kazi ngumu sana hiyo. Mimi nikwambie jioni ya leo achana nayo. Kimbia huko. Toka huko mara moja, waachie. Waache waendelee na upagani wao, hawana raha. Hawana raha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wamama wapagani hata dagaa wanajua kupiga mapishi mawili tu. Kukata kichwa dagaa na kumpiga dagaa na kichwa chake. Hawana pishi jingine. Oma nanke mampagani oma na kuzuka ohe. Eh? No bakumyagana abakocha bakurombereja na muhoteli. Chakula kitamu hawana shile washobera rasha muhoteli. Tokeja ko barashire watazuka kwa nante wako. Okarombereja ka muhoteli kalala kae. Uli na masara. Nolo kachinjiwa, nolo kamwero warwa. Chai yenu tamu sana, masala kalimo. Ichai ya mwakwereho. Afugange mama kairuje kaya. Anakunywa asubuhi tamesha kunywa chai. Ndete supu ya maharage, maharage nako kabile supu. Nipe supu ya maharage, masupu ya maharage. Lele komba maharage msenta lyongwa na Coca-Cola. Oko kaele haraka 2,000 kakotosije. Ichane notone kene ningo jare hagete tokusura kabutenganwa. Kwayo ya 2,000 kila rushiko. Nikeno akoli 2,000 osaka jako jahe. Karayo kiza karina zero kwenga kushura yo katikija. Mbona umepata zero wewe ukapandika jingo kushura. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako.
Napanda akashombe toila. Nisomee na aka kamstari Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Inako shombe toila hama wegera kuiza onge hamu. Urutoshika shombe sibiri toka bana shombe shombe. Bwana asifiwe. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 17 Biblia inasemaje?
Tokea wakati huo
Tokea wakati huo Yesu alipoanza kufanya kazi,
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tambolaki, kwa kuwa ufalme wa mbinguni tumeusogeza kwenu, umekaribia.
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Baba, majira ya kufa yanasogea, majira ya kuharibikiwa yapo. Muda sio mrefu hautabaki kama ulivyo. Yamebaki masaa mawili. Hiyo pikipiki unayoiendesha unaachia na mikono kichwani, itavunja vunja mpaka kidevu. Muda sio mfupi itavunja vunja mpaka kona za viuno. Ni majira ya kutubu na kumgeukia Bwana, kumwambia Yesu, ninarudi kwako, unifanye mimi niwe mwanao, nitaishi na wewe, nitakupenda, nitakufurahia. Mimi ninamfurahia Bwana tangu siku ile nilipokutana na yeye, alibadilisha maisha yangu. Leo ninaiona neema. Nisomee Yona sura ile ya 3, tuanze na mstari wa 5 mpaka wa 10. Nikimaliza nipate watu hata watatu walio tayari kumwamini Yesu jioni ya leo. Yona sura ile ya 3, anza na mstari wa 5 mpaka wa 10. Nisikilize mtu wa Mpomvu. Nisikilize mtu wa Mpomvu. Nilimkuta mtu mmoja amegongwa hapo bajaji. Aliyuli aliomba watoto wangu okandikechwa kukimbire kwa mioko liwa kwa liloni. Atena hamu. Na wangu baba habana batukuwane. Utareva bo bajaji. Uyoro chamutiro na mindi mpaka na kuchiko kaya nikanzera kutoka salera. Bajaji ya makoro matatu yedipuru. Yoka komaja masara oya na kutuma kutosalela. Ororemishe tiro. Titi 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 kilo naye muona barabarani. Titi titi bangeni harabaji kaiwa. Bakwirorera katu titi titi. Okani kandaroko iza wapaki wasalela. Kokandike juwa kwa mama nkimbire pino kokoro kwano yali otatu wana watwangwirorera katabona ki mama biti mantu bane kani bajaji yako nayo yankataba baba ne awo munalero ngalongera ali bukanto kuti nakororo konkimbiri mpaka ne a ile sabiri atwarire gereji bajaji. Mpe Yesu maisha. Ehe, Biblia inasemaje?
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu,
Basi watu wa Ninawi wakamwamini Mungu,
wakatangaza kufunga,
wakatangaza kufunga. Walipoambiwa tabia na matatizo yao, wakatangaza kufunga,
wakajivika nguo za magunia,
wakavaa nguo za magunia,
tangu yeye aliye mkubwa
kuanzia yule mwenye hela. Usabi wa muda kisikiri mwana sabi mbati mpomvo wangu mtumanire kampati yangu ndutebile tuke kampati kalinecho.
hata aliye mdogo.
Kuanzia huyo huyo tajiri wa Mpomvu nayemjua, kuanzia huyo mpaka yule mdogo wa chini huyu. Ehe,
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi,
habari ikamfikia mpaka na mfalme,
naye akaondoka katika kiti chake cha enzi,
na yeye akakiacha kiti,
akavua vazi lake,
akavua vazi lake, akajivua, akavaa nguo za magunia na kuketi kwenye majivu.
akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu,
Naye akapiga mbiu, akawatangazia watu wote wa Mpomvu, mji wote, kasenta katoko kanakoelekea kwenye lami,
akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme mkuu.
kaamri ya mfalume. Abalehumba balimo banga to Mpomvu ango bale banga noko mana mtena bateba balimo banga uromo nane uwisaka to mwana ati wa mwana kanzengo kawize sana katena balehu yani ololikererunde lyobo bunabake huto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kijiji kidogo ile kina maajabu mengi. Bwana asifiwe. Bwana anawaita leo mpate kuja kwa nani? Kwa Bwana. Ehe.
Kusema mwanadamu asionje kitu,
Mwanadamu asile chochote wala mnyama.
wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe,
Twale moto yobo mtu asombaga mchanga amba mato twalile heshi yaha matulile pikipiki yangu twale moto yobe mwana mwaho tuli toto lwa mboko.
wala makundi ya kondoo,
Wala makundi ya kondoo, wala wasile wala kunywa,
wasile wala kunywa maji, bali na wafunikwe
hata kama ni bata wafungiwe ndani wasipewe mahindi,
nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia.
Wavae nguo za magunia. Mwanadamu na mnyama pia
Nao wakamlilia Mungu
nao wakamlilia Mungu kwa nguvu.
kwa nguvu, na wageuke,
Naam, wakaanza kugeuka,
kila mtu akaache njia yake mbaya
kila mtu akaacha njia yake mbaya
na udhalimu ulio mikononi mwake.
na udhalimu ulioko mikononi mwake.
Ni nani ajuae
Nani anayejua kama Mungu anawapenda?
kwamba Mungu hatageuka
Mungu atasahau hizo dhambi zako, atagairi shida zako, na ataacha hasira aliyoiweka kwako.
na kugaili na kuiacha hasira yake kali ili asiwaangamize?
Hata kama unatarajia kufa kesho, Bwana ataongeza siku kidogo ili uone neema ya Bwana kwenye maisha yake.
Mungu akaona matendo yao,
Mungu akayaona matendo ya watu wa Mpomvu, ya kuwa wameacha njia zenu mbaya.
ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaigaili
Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende tena.
neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende.
Jioni ya leo, yale ambayo Mungu aliyawaza kuyafanya juu yako, Bwana anaenda kuyagairi endapo utampa maisha yako leo. Hata kama umeweka mikono mfukoni, mkono mwingine kwenye shavu, mwingine umeweka kwenye kiuno, mwingine umeweka kifuani, mwingine kachoka zaidi na mikono ameiweka nyuma. Bwana anakuita jioni ya leo, anatamani kukurudishia furaha yako, tamani kurudishia matumaini yako. Naomba nitoe nafasi hii nzuri jioni ya leo, niombe na watu wachache wanaotaka kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Fundi mitambo, hebu nipe alamu kidogo. Kuna watu watatu wachache hapo wanataka kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba tu utembee mahali ulipo, Bwana akupe siku nyingine leo. Bwana atakutengenezea mabadiliko mapya. Bwana ana neno kwa ajili yako mama, baba. Hautaishi na hiyo changamoto ulionayo. Hautaishi kama ulivyokuja. Hautaishi kama walivyokuzoea. Kuna kitu kingine Mungu leo anafanya jioni hii ya leo. Naomba nitoe nafasi hiyo. Wakati tunapata muda huu mzuri tunapoimba, ninaomba nikupe nafasi hii mahali ulipo. Tembea tu, acha kumwangalia mtu mwingine. Tembea wewe mwenyewe, maana Mungu amekusemesha kutoka nyumbani. Bwana amekusemesha tangu ulipokuwa unawaza nyumbani. Tembea uje hapa mbele, nami nitaomba kwa ajili yako, na Bwana ataandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Tembea, karibu sana. Bwana akupatie neema hiyo. Karibu baba, karibu mama. Mungu anakupatia neema hiyo kijana, baba, karibu. Bwana akupe neema hiyo jioni ya leo. Karibu sana. Wakati tunaimba, tembea tu uje. Bwana anahitaji kuzungumza na wewe jioni ya leo. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili yako. Uliyeko mbali na uliyeko karibu, naomba utembee uje mahali hapa Bwana wakati anataka kufanya jambo kwa ajili yako. Tembea tu uje. Mama, asante sana kwa neema hiyo. Mungu ana kitu anataka kufanya kwa ajili yako jioni ya leo. Amekukusudia. Sogea tu binti yangu hapa mbele. Sogea tu hapa, Bwana afanye jambo kwa ajili yako. Bado Mungu anahitaji mtu mwingine juu ya maamuzi yale ulio nayo jioni ya leo. Ana kitu Mungu anataka kufanya. Haya yote niliyokutana nayo, niliyochoka nayo, Bwana hayahitaji tena. Naja kwako jioni ya leo, ninatamani Bwana ukanitendee. Karibu sana mama yangu, Bwana na kitu anataka kufanya kwa ajili yako. Tembea, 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 tembea. Wewe njoo tu mama yangu, njoo baba. Kijana njoo. Ni jioni nzuri Mungu anaikusudia Na kusubiri tu wewe. Bwana ana jambo juu yako. Wewe njoo tu. Na kusubiri, inuka uje. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili yako. Tembea. Bwana ana neno zuri juu ya maisha yako. Usiwaze vile ulivyoviacha nyumbani. Kuna kitu kingine Mungu anataka kufanya kwa ajili yako. Tembea uje jioni ya leo. Wewe tembea tu, Bwana anataka kufanya jambo kwa ajili yako. Asante sana, asante sana. Asante sana. Karibu. Asante sana, karibu. Asante sana. Asante sana waimbaji. Asante sana waimbaji. Naomba nikupe nafasi hii ya mwisho. Kuna mtu mmoja Bwana Mungu anakuhitaji bado. Tembea tu uje, Bwana anataka kuzungumza na wewe jioni ya leo. Hiyo kesho nayoiwaza Mungu hataifanyia kazi kwako. Amekusudia kufanya jambo hili leo kwenye maisha yako. Naomba nitoe nafasi hii ninapokwenda kuomba tafadhali. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili yako jioni hii ya leo. Kuna watu wana changamoto, wana magonjwa yana muda, wameyahitaji, wameyatembeza kila mahali, lakini hajawahi kupata majibu. Naomba nikupe nafasi hiyo. Njoo tu upange mstari wa pili mahali hapa. Una changamoto, hulali, una magonjwa hayaponi, una kichwa kina miaka, una mambo miaka mingi huoni, kila unachokifanya haupati matokeo yake. Tembea tu, njoo uweke mstari wa pili mahali hapa. Bwana anakutendea jioni ya leo. Mama, baba, tembea tu uje. Wewe ugonjwa ni wa kwako, wala sio mtu mwingine. Ulisha uita na jina, yani lisa taliane. Bwana anakwenda kukuondoa kwenye hiyo changamoto. Tembea kama upo na changamoto ya namna hiyo, njoo tu kwenye mstari wa pili mahali hapa. Bwana ana jambo kwa ajili yako. Tembea tu, tembea. Tembea tu. Tembea tu, usiogope, tembea tu. Tembea tu. Tembea tu, Bwana ana shida na wewe. Tembea tu.
Saidieni basi, msaidieni.
Changamoto yoyote ulionayo, tembea tu. Tembea tu, sogea, sogea. Sogea tu, sogea hapa. Bwana anafanya jambo kwa ajili yako.
Naomba mtulie, naomba mtulie.
Tembea tu, tembea tu.
Tulia.
Wewe baki na changamoto yako, utarudi nayo nyumbani.
Nye watoto, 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 rudini hapa.
Lakini wale wanaoamua, Bwana anafanya majibu jioni ya leo.
Nenda hapo.
Wewe tembea tu uje, njoo. Njoo. Bwana yuko kazini kwenye viwanja hivi kufanya kazi.
Kaeni hapo. Wewe, kaa. Kaa, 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 kaa. Kaa chini.
Tembea, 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 tembea. Tembea, ninasubiri nafasi yako. Nasubiri mtu mmoja hapa tafadhali. Njoo. Ninakusubiri mtu mmoja, njoo hapa nakusubiri. Njoo, pita mahali hapa.
Sogeni hapa watumishi.
Pita mahali hapa, Bwana anatenda jambo kwa ajili yako. Sogea tu.
Pita mbele wewe kama una changamoto kwenye mwili, kichwa kinauma, miguu inawaka moto, tumbo, kifua kinabana, tembea uje.
Sogea tu. Sogea. Sogea. Sogea tu, sogea, sogea. Kama mtoto haumwi, mpatie mtu mwingine akumwagie.
Unaota ndoto mbaya, tembea uje.
Tembea tu.
Bwana yuko mahali hapa, takusaidia kabisa kabisa.
Tembea, tembea, tembea. Tembea. Haya, inua mikono yako juu, mkono wa kulia. Wewe uliyepita mbele, inua tu mikono yako juu. Inua, funika macho yako. Rudia maneno haya, rudia maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo, jioni ya leo ninakuja kwako, ninakuomba unitakase, unisamehe, unioshe, nioshe dhambi zangu, maisha yangu yote ninayakabidhi kwako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, nenda ukaniponye, nenda ukanibadilishe, nenda ukaniokoe, nenda ukanifanye upya.
Yes. Nenda ukaniponye, nenda ukanibadilishe, nenda ukaniokoe, nenda ukanifanye upya.
Kazi za shetani ninazikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi za shetani ninazikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, ukanisaidie, ukaniponye na kunifungua, nikawe mzima katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ukanisaidie, ukaniponye na kunifungua nikawe mzima katika jina la Yesu.
Funika tu macho yako, achilia roho yako kwa Bwana.
Yes, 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 yes.
Bwana anakwenda kufanya jambo.
Ndio, ndio, ndio. Mtaweka Kisha mnaombea. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, simama mbele yake, simama mbele. Simama mbele ya mtu acha kumwombea nyuma. Katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Bwana na Mungu wa uzima. Tunakukaribia Yesu na kukuhitaji mahali hapa. Watu hawa unawajua, unawafahamu. Kwa jina la Yesu, nenda ukapate kuwaokoa na kuwaponya. Maisha unayatambua, dhiki yao unaijua, maisha yao Bwana wameleta kwako. Futa dhambi zao wala usizikumbuke, katika jina la Yesu. Ponya maisha yao. Tunawasogeza msalabani kwako, ya kwamba Bwana unakwenda kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yao, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu utawapa ibada ndani yao, utasimama ndani yao, utawaponya ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana. Baba, asante mno kwa jina la Yesu aliye hai. Tunasimama kwako. Kuna watu wana magonjwa mahali hapa. Shetani, pepo, majini, toka njia kwa jina la Yesu. Tunaangusha ngome, tunararua kila kazi iliyo mbovu, tunakemea kwa jina la Yesu. Tunasema wewe ni Bwana, tunasema wewe ni Mungu, Baba wa uzima, Mungu wa baraka. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaangusha kazi zako, toka njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatamani kukuona Yesu, tunatamani kukuinua Yesu peke yako katika jina la Yesu.
Toka chini. Toka chini. Toka chini.
Tunahitaji mkono wako. Ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tangu wayo
Mashetani, mapepo,
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
mapepo, toka njia, toka njia kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana Baba wa majeshi, asante kwa sababu wewe ni mwema.
Toka chini.
Kwa jina la Yesu, toka njia, toka njia kwa jina la Yesu.
Tangu wayo kuamuru na kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, Baba wa uzima, Mungu wa baraka, toka njia,
Kwa jina la Yesu. Toka chini. Toka chini. Toka. Kwa jina la Yesu. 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 Nakuamuru achia. Kuamuru mwachie. Kuamuru mwachie. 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 Nakuamuru kwa jina la Yesu. Toka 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 toka. Toka chia. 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 Achia. Achia. Nakuamuru kwa jina la Yesu. Una mamlaka, una mamlaka. Bwana kukemee. Bwana kukemee. Achia. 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 Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu achia. Ninaangusha kazi zako zote. Hazina mamlaka tena. Hazina mamlaka. Hazina mamlaka. Hazina mamlaka. Na kuamuru toka. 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 Achia.
toka, toka njia
Toka achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka. Inakuapisha na kuamuru toka achia. Ninakuamuru toka achia. Na kuamuru toka achia. Kwa jina la Yesu hauna mamlaka. Achia, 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 achia. Katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua maisha yake kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa na kuamuru kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Achia maisha yake. Akawe huru na mfungua, akawe huru, akawe huru, akawe huru kwa jina la Yesu tuliye hai. Ninakuapisha na kuamuru na kuamuru kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Naamuru kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia,
kwa jina la Yesu.
achia, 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 achia.
Peleke ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hauna mamlaka na kuamuru achia, achia kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, toka,
Achia, toka, achia, toka, achia.
Toka tia, toka tia jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee.
Hautaishi kwake tena, hautaishi kwake tena, hautaishi kwake tena, hautaishi kwake tena, hautaishi kwake tena.
Achia maisha vitu, achia maisha yake.
Na kuamuru mtoke, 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 akawe mzima kwa jina la Yesu. Na kuamuru akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima kwa jina la Yesu. Toka tia, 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 toka, toka tia, toka, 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 toka. Nakuamuru mwachie, mwachie, akawe huru, mwache awe huru kwa jina la Yesu. Mwache awe huru, mwachie awe huru, mwache awe huru, mwache awe huru, mwache awe huru kwa jina la Yesu. Nakuamuru mwachie, nakuamuru mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Toke, Bwana akukemee kwa jina la Yesu. Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee. Ninafuta kila kitu kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta rangi hii, nafuta, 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 ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta rangi hii, ninaifuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, naifuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Ninaifuta, haitabaki, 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 haitabaki. Ninaifuta, haitabaki. Nafuta rangi hii, haitabaki. Naifuta rangi hii, haitabaki. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafuta rangi hii, nafuta, toka, iachie, toka.